Mheshimiwa, hongera sana kwa kuwa mwenyekiti.
Asante sana.
Kwenye kamati yako ya utalii, biashara pamoja na kilimo, kwa wengine huenda hawajui nini hasa kamati inafanya.
Kamati na kazi zinofanya inaenda kusimamia wizara hizi tatu: Wizara ya Utalii, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Biashara.
Mmekuwa na ziara kwa wiki hii tangu ianze, mmeenda utalii, mmekaa, mmezungumza, mmeenda kwenye biashara pia mmekaa, na leo mko Wizara ya Kilimo. Tukianza kwa utalii, kwa dondoo tu, tunajua utalii ndio sekta mama sasa hivi inaongoza kuongeza watalii na watalii wameongezeka. Nini hasa ambacho mmegundua na wananchi mnatamani wafahamu?
Kwenye Wizara ya Utalii tulichogundua, kwanza sekta ya utalii inafanya vizuri mpaka sasa tunaweza kuingiza watalii 900,000. Kwa kweli inafanya vizuri, lakini changamoto kubwa iko katika vivutio vyetu vingi, wananchi hawajahamasika, vivutio sana haviko salama, saa ingine mazingira yako yako katika uchafu. Kwa mfano tukiangalia katika fukwe zetu za bahari uchafu umekisiri. Sasa sisi tulishauri wizara washirikiane na jamii husika, kwa mfano kama East Coast, basi waite wananchi wa pale ili washirikiane kuona sasa wanafanya usafi, kusafisha fukwe zetu na kuwapa elimu wananchi ili utalii uzidi, kwa sababu watalii wanapenda usafi. Na pia kuhusu swala la usalama muhimu sana kwa utalii. Watalii wetu wanapenda usalama. Akiona leo ameibiwa, amefanywa hivi, basi ataenda kutoa taarifa Zanzibar kuna wizi, haji tena. Kwa hiyo tumewashauri wizara wakae na jamii husika, halmashauri, kwanza usafi.
Kwenye kilimo leo nimekushuhudia sura imebadilika kidogo, nasema wazee ni wengi sana kutokana na mapokezi ya taarifa na mambo mengine. Nini hasa msukumo wako au wito wako kwa wizara kuhusiana na vijana kujiingiza kwenye kilimo? Lakini ninyi kama kamati, mikakati gani ambayo mmeiweka mnahakikisha wizara mnaenda kuisaidia ili tuone hii vijana kuempower vijana kunaongezeka zaidi hususan kwenye kilimo?
Sie kwanza mikakati yetu tutaenda kupaza sauti Baraza la Wawakilishi wakati wa bajeti, tuhakikishe Wizara ya Kilimo inatengewa bajeti kubwa ili kuweza kufanikisha mipango yake. Na la pili, tutakaa na wizara nyingine kama ZEA wanaotoa mikopo ili kuhamasisha sasa kuwapa vijana mikopo ili waingie katika sekta hii ya kilimo, kwa sababu tumeona wakulima wengi wanakuwa watu wazima na mwisho wanaenda kwenda zao kustaafu, lakini vijana tukihamasisha katika kilimo, naamini nchi yetu itakuwa nzuri. Tumeona Mheshimiwa Rais anajenga mabarabara, anafanya juhudi kubwa, lakini bado kwenye sekta ya kilimo tuko nyuma. Lao tukienda kwenye sekta ya kilimo tukifanya vizuri na mabarabara yaliyojengwa Zanzibar itakuwa tunaongelea nchi nyingine kama Indonesia au nchi nyingine za nje.
Mheshimiwa, nikushukuru sana na hongera sana, tunakutakia kila laheri kwenye kamati.
Asante sana na kushukuru.
Naam, Mheshimiwa mwenyekiti huyo wa kamati ya utalii, biashara pamoja na kilimo. Niko pamoja na mjumbe mwingine ambaye yeye ni mjumbe wa kamati hii, ameshiriki vizuri. Niko naye hapa Mheshimiwa Usonge. Mheshimiwa Usonge, karibu sana.
Mimi naitwa Juma Usonge, ni mwakilishi wa jimbo la Chaani, lakini pia ni mjumbe wa kamati ambayo inashughulika na masuala ya kilimo. Leo tuna furaha kubwa sana leo kuja kuwatembelea wenzetu wa kilimo. Tumeshuhudia namna ambavyo walivyojidhatiti, lakini pia walivyojipanga katika kufanya transforming kubwa sana ya kilimo. Tumepitia mabanda ya wanyama pale pale, mbuzi mbalimbali wanaozalishwa, tumeona kuku, tumeona mitambo mipya ambayo tayari imesimbikwa pale kwa ajili ya kuweka vinasaba ambavyo tayari vitasaidia kizazi cha leo na kesho. Lakini pia tumekuja hapa matrekta Mbweni kuona matrekta hapa ambayo tayari yanafanywa repair. Kwa kweli wizara ina kila kitu, ina kila kitu. Sasa sisi ambao kama ni wajumbe tumekuja hapa, lengo na madhumuni kupata taaluma. Kama mnavyofahamu kamati yetu bado ni mpya, kwa hiyo tumeshajifunza vitu vingi.
Kumekuwa na changamoto mbalimbali. Moja ya hoja ambayo umeitoa leo, hoja nzito kidogo, kuhusiana na mabonde tunayo mazuri, facility kila kitu kiko vizuri, matrekta hapa umekuwa ni shahidi pia, umezungumza hili, lakini bado hatujaona tija, hatujaona thamani ya kile ambacho tunakizalisha, hususan sisi tunakula sana mpunga na bado hatujaona hiyo thamani ya mpunga wetu. Unadhani nyinyi kama kamati mikakati yenu ni ipi sasa kwa ajili ya uboreshaji wa hiki ambacho umekisema na umekitoa kama hoja nzito?
Ndio, ndio. Sawa sawa, kweli tunavyozungumza hilo, maanake tunaona mashamba mengi, tunaona kwamba serikali imewekeza kwa namna moja au nyingine kuhakikisha mpunga unazaliwa kwa wingi, kama tunavyoona kwamba sasa ukienda kwenye mashamba kuna zile skimming zimetengenezwa vizuri, umeme unapatikana vizuri.
Lakini upatikanaji wa pembejeo nayo tumeona kwamba serikali imetoa zaidi ya asilimia 50 kwa 50 kuhakikisha mkulima anapata mbolea ambayo itapatikana kwa bei nafuu. Sasa sisi wito wetu kwa wizara kuhakikisha kabisa vitu ambavyo tayari vimetolewa na serikali ni kuvisimamia ipasavyo, na ile target ya serikali kuona kwamba tunakuwa tuna reserve ya kutosha, basi wenzetu kwa kushirikiana na sisi kama kamati tuone namna gani tunaweza tukafikia hayo malengo.
Napata nafasi pia ya kuzungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo ambaye yeye ni miongoni mwa wajumbe ambao wameshiriki leo kwenye kikao hichi cha kamati. Mheshimiwa, hongera sana na pole kwa majukumu.
Asante, nashukuru.
Mkutano wa leo una utathmini vipi hasa kwenye kamati hii?
Kwetu sisi mkutano wa leo ni umeenda vizuri kwa sababu ni ziara ya mwanzo ya kamati yetu ya kilimo na biashara. Kwa hiyo mnapokutana kwenye ziara ya mwanzo kuna mambo mengi inabidi mjadili, kwa sababu hapa ndio mnaanza safari ya miaka 5. Kwa hiyo leo tumejadiliana nao vitu vingi na bado tutaendelea kujadiliana nao ili wa kwanza waielewe wizara yetu, lakini na sisi pia tuweze kupeleka yale maombi yetu ambayo tunaiomba kama kamati iweze kuyasimamia na kuishauri serikali kuu ili tutekelezee kwa ajili ya kuendeleza kilimo Zanzibar.
Moja ya mambo ambayo wajumbe wa kamati pamoja na mwenyekiti wameyaomba ni mafunzo kuielewa wizara. Nini hasa mkakati wa wizara, Mheshimiwa Naibu?
Mafunzo ni lazima. Mafunzo kwa kamati niseme ni kitu cha lazima, kwa sababu huwezi kuwa na mwenzio ambayo anataka kusimamia wizara yako na kuishauri halafu haielewi vizuri ama haelewi mipango yako. Kwa hiyo kama wizara tutajipanga kuona jinsi gani tutaandaa siku maalum, na kama tukiweza kufanikiwa kabla hata baraza halijaanza tuweze kuwapata wajumbe, tukae nao tuwapitishe kwenye ile mipango mikakati, ikiwemo ule mpango wetu wa ubadilishaji wa kilimo ama tunasema agricultural transformation, kwa sababu ule ndio una kila kitu ndani yake. Umezungumzia kilimo chenyewe, umezungumzia irrigation, imezungumzia misitu, imezungumzia biashara, imezungumzia uwekezaji. Sasa yale tukiyapata inakuwa rahisi na sisi tunapoenda kupitisha bajeti zetu, kwa vile kamati imeelewa. Kwa hiyo kamati inakuwa rahisi kutetea ile bajeti na kwenda kwa pamoja.
Maneno yako mawili au matatu kwa wananchi kuhusiana na kilimo Zanzibar, unawaambia wategemee nini?
Wategemee mabadiliko. Kama tunavyojua sasa hivi tuko kwenye serikali ya awamu ya nane kipindi cha pili, na tunajua Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni daktari wa maendeleo na tayari ameshatoa maelekezo kwa ajili ya wizara yetu ya kilimo, lakini vile vile tunajua tuna ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuna mipango ya maendeleo yote imegusa jinsi gani tunaweza tukaibadilisha Zanzibar kupitia kilimo. Sisi tunachotaka ni kuja kuwa na uhakika wa chakula na haya tutayatimiza ndani ya miaka 5 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mheshimiwa, shukran sana.
Asante.
Na mtazamaji, tumetamatisha hivyo kwa siku ya leo. Ziara ya kamati imekwisha hapa, kamati ya utalii, biashara pamoja na kilimo. Mambo ni mazuri kweli kweli. Tulikuwa na mengi ambayo umepata kuyatazama, michango mseto ya wadau na mambo mengine. Mimi ni Arkam Daba, hadi wakati mwingine.